Number 3, kuna wizi wa aina mpya ambao umeingia mabenki.
Ehe.
Mtu anajifanya mwalimu, anagushi nyaraka zinazomuonyesha kwamba yeye ni mwalimu, anajikopea zake milioni 10, anaamsha.
Mm. Da, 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 da.
Kuna jamaa ambaye amegushi nyaraka na kujifanya yeye ni mwalimu, alafu akakopa benki milioni 10 kabla ya kunaswa.
Mm.
Mahakama ya Hakimu Mkazi wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro imemhukumu kwenda jela miaka 4. Ana umri wa miaka 35, anaitwa Michael Charles, mkazi wa Nyamagana, Mwanza. Ametengeneza nyaraka za kugushi alafu akazitumia katika kujipatia fedha za mkopo kiasi cha shilingi milioni 10 kutoka benki ya Posta kwa kutumia.
Eh. Kwa hiyo hizo milioni 10 walikuwa mshamkabidhi kabisa. Walimpa.
Sasa endelea kusikiza Amplifier. Alitumia jina la mwalimu wa shule ya sekondari ya Makanya iliyopo wilayani Same, lakini sio yeye.
Eh. Do.
Katumia jina la mtu mwingine. Meneja benki hiyo ya Posta iliyoibiwa Bwana Gaspar Regerula anatueleza. Sasa sikiza hapo, utapata majibu yako hapo.
Katika ofisi za serikali unakuta wanakuwa wamebandika zile nani, zile check number. Kwa hiyo anaweza akachukua check number kama 10, anaanza kujaribu kuingiza, anaenda kwenye ule mfumo wa utumishi, anaingia anajaribu, anayefanikisha basi ndiye anakuja nayo benki. Kwa hiyo sasa kama sisi watu wa benki tusipokuwa makini kufuatilia zile kwenda kwenye zile ofisi za utumishi kule wanapoingiza kwenye Lawson, ukaangalia kwamba huyu je, majina aliyowatumia, je, vitambulisho vinaendana. Na uzuri sana serikali kwamba kule kwenye pote ya utumishi wanaweka picha kabisa ya mtu mhusika kabisa. Kwa hiyo unaweza ukatumia pale ukaambia kwamba naomba niangalie picha hii na hii zinaendana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kifanya ni kiweza kutusaidia mpaka sisi kuweza kumkamata hapa. Sisi kwetu ni kwamba huyu mtu ametokea mbali. Baada ya kukamatwa na polisi, vieleza alivyokutana navyo, alikuta na mihuri ya benki tofauti. Kwa hiyo ina maana yeye anachokifanya anaweza kaenda benki fulani, anachukua bank statement. Kwa mfano kama mimi kipindi tunakuja kumuona tulimkuta na muhuri wa customer service wa benki ya NMB. Kwa hiyo akishachukua ile bank statement anaiedit kwenye kompyuta, alafu anapiga ule muhuri. Akishapiga ule muhuri sasa ndiye anakuja kwenye benki zingine hizi. Kwa hiyo sisi kwetu alikuja na bank statement ya benki nyingine na akaja na ile salary slip ambayo alikuwa ameshafanya nini, ametengeneza kule kutokana na zile nani anavyofanya kule. Kwa hiyo baada ya kufika akaonyesha ile salary slip, akapigiwa mahesabu kwamba unaweza kukopa milioni 10, akafungua account.
Do.
Da, kaja zake na salary slip ya mtu mwingine,
He, mzee baba da.
anagushi mihuri. Muhuni yupo kazini.
Noma na nusu.
Mwingine tumekuja mjini tunapambana, mwingine kaja mjini kuiba.
Mm? Na ameifuatilia muda mrefu hiyo, anafanya research.
Yaani huyo ameangalia sana movie.
Eh?
Huyo jamaa ameangalia sana movie. Kwa muhuri nafanyaje?
Do.
Wewe uende serikali za mitaa ukaangalia sijui check number sijui. Yaani
Hapo anaenda kuedit kwenye kompyuta afu ana muhuri wa benki.
yuko dedicated kwa kazi yake. Yaani amekuwa dedicated.
Da.
Yuko serious.
Noma sana. Na akaenda akakopi kule milioni 10.
Bwana kapewa milioni, kapewa miaka 4 hapo.
Sawa. Hesabu ya Amplifier countdown namba 4 hiyo. Countdown.